Filamu mbalimbali zinazoruka kupitia Azam 2 na mchezaji wa zamani wa Young Africans Hashim Kambi umezikwa leo jioni kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Marehemu Hashim Kambi alichezea klabu ya Young Africans kati ya mwaka 1977 na kustaafu mwaka 1984 na baadaye alishika nafasi ya uongozi katika klabu hiyo kama katibu wa mipango mwaka 1995. Wadau mbalimbali wa soka na filamu wamejitokeza kumsindikiza marehemu Hashim Kambi katika safari yake ya mwisho, na hapa wanaeleza jinsi walivyokuwa wanamfahamu marehemu.
Kujikweza kwa vyovyote vile pamoja na umri. Lakini pia kitu kingine ni umaridadi aliokuwa nao. Umri wake mkubwa, lakini bado alibaki kuwa maridadi sana. Ukimwona yuko smart, anapendeza, ana smile muda wote, ni mtoto wa kutabasamu. Kwa hivyo, na utasikia watu wengine wanasema watu wema hawaishi, hawadumu.
Mara ya mwisho kanipigia simu tarehe 6 mwezi huu wa 4, wakati natoka Morogoro narudi, akanipigia simu kunipa taarifa za msiba wa Bona Bruno ambaye naye tulikuwa tunacheza naye. Kaniambia bwana tuonane na nini, tusikizane, tusalimiane na nini, tusingoje tu mambo kama haya. Sasa leo yeye ametangulia mbele ya watu. Kwa hiyo kusema kweli imenishtua sana baada ya kupata taarifa zake za msiba. Ya, alikuwa anaweza kucheza nafasi zote za mstari wa nyuma, namba 6, namba 4, namba 5 alikuwa anaweza kucheza, na alikuwa mtu ambaye anaweza kumudu zile namba, alikuwa anacheza pale.
Jana mimi ndo nilimpisha studio. Mimi nilikuwa nafanya sauti, mimi nafanya kama mke wake anaitwa Mwiza kwenye Mpale, alafu yeye ni Mr. Nguzu. Mbona simu zinaita sana? Nafika ndani, natoa simu, naangalia, naona simu za pale ofisini ni nyingi sana. Ikabidi nisikilize, au labda kuna missing au nini. Nachukua simu, napokea, napewa taarifa moja kwa moja kwamba uliyemwacha Booth amefariki. Nikauliza nani? Nini? Yani imekuwaje? Ambaye aliishiwa nguvu, alichoka tu, akasikia uchovu, akaanguka. Tukamkimbiza hospitali Miko, kaishia pale.